بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الحمد في الآخرة والأولى، وأشهد أن سيدنا ونبينا وقرة عيوننا محمدا عبد الله ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آل بيته وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، leo tutakinenza darsi yitu na ntasa chimo katika rukni ya kandra ya imani, rukni ya kaminoa mujitu sitaze izo ya kandra chimo katika kaminoa mujitu na chilawanganyize lawanganyize chithibitishize kwa mujitu uko ka dalili nne na chimaliza chidhukurile baada hapo kakuwa zintu zasi husulwa fahama tarfa mujitu jisezemo Qur'anini kwa mujitu ndiye unziwa makhluku wote na ntaku mingine unzigo ila niye peke na wanadamu au hadua hudhukuruwa mara kilima yakumba kunisibila kana Mtume Isa. Zote hiyo maana ni lumbo la takdiri tu, sio lumbo maana jisa mujitu humbo chintu tachiko shpia na milki mujitu ndiye humiliko kila chintu, milki tam ndiye humiliko, taku muntu mingine humiliko muda wanadamu da humiliko zintu milki zao huwa ni chintu mahdudi, maana humilika wakati tu, hawamiliki lakini wakati daimu na tasarufu sio yao kamili. Na chidukurile kwa al-amru mujitu ndiye na amri kadalilize na amri chidukurile kwa lamna ambiri kwa al-amru al-kauni na amru الشرعي. Amru al-kauni mfano wa inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu, na hadige aya nyingine nao katika amru al-kauni wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha. Na amri iko ya sharia, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani. Na amri nyingine ya sharia mfano tu mingine, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu din. Zote zifasirila shikamili. Isa shilawaka hapo shitakudhukura baadhi ya zintu mbele ziko dalili ziko zinakuonya kwa mujitu zintu hizi zote ndiye hufanyo maana kuumba na kumilika na kutoa amri, na hazidhukuri dalili zote, takudhukura baadhi tu. Mfano, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas. Na katika amri ya mujitu, tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layli wa tukhriju al-hayya min al-mayyiti wa tukhriju al-mayyita min al-hayyi wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab inna Allaha faliqul habbi wan nawa. Na zingine maana dalili bila adadi honyo kwa mujitu ni peke humbo ndiye humiliko na ndiye amri ndake. Ni watu gani wakhalifiwa katika jawabu hizi? Ni grupu gani katika dunia wako wa izo maana kwa mujitu humilika zintu hizi? Wako watu huviliwa thanawia katika majusa, thanawia huwadoa na wengine manawia. Au thanawia uhadani uhada dunia wako watu wawili wa unzigo, uko mujitu wa nuru na mujitu wa minza. Mujitu wa nuru humba kheri na mujitu wa minza humba shari. Au sio Islamu, ni watu grupu zingine maana huviliwa thanawia na manawia. Na au manawia ka Kiingereza hudoa Manichaeism. Thanawia ka Kiingereza hudoa dualism. Maana waamini zintu ziwili ziwili tu. Ama wengine au hawaamini kwa mujitu ni pweke humbo ni manasara makristo. Uhado maana mujitu ni watatu, wamfanyize mujitu kwa ni moi, lakini wahadiziga wagistatu baba na maana na Ruhul Qudsi. Lakini watathibitisha dunia kakuwa wako rabbi watatu hulawangano, bali wawafikhene au muntu fanyizo dunia ni moi, lakini nako tatu mara wadani moi ni tatu moi kabla moi kabla moi wadani nako ni moi tu. Isa au ni katika watu wa sherelo. Na wengine katika washerelo katika mnango huyu ni watu wa Arabu, mushriki wa Arabu waliko wachiitakida kuwa mailahi yao wanao manfaa na wakadira kudiba watu na wakadira kufanya tadbiri, baadhi ya mushriki wa Arabu na washifanya istiqsam bil azlam. Hata katika Suratul Maida dia wa antastaqsimu bil azlam, maana kana chipigo fagi chilafanya chintu washtia mahala chintu wachipiga fagi wachiwala mahala tatu washtigobo iko khiari tatu, maana kama bakhta nasibu mfanye jabu ya musfanye.
Maana chintu chimwe ndishilani moja na murile, ya pili ndishila moja nrebere, ya tatu ghafala laysa alayhi shay, maana zero taku chintu. Isa undau latigo yofari chila kwa faramila shfanya jabu yo jadani khairi chimlawi kwa faramoa chilata na chimlawi kati na kati hurudila mara pili yofari. Hiyo ndio vile istiqsam bil azlam. Hiyo ni khalta nayo ya washfanyo au wantu mushiriki wa Arabu. Lakini qur'a katika Islamu ni barabara. Qur'a ni niyo ni wantu wawili histahika chintu lakini hiso inapoonani hapo upigwa kama chintu mape uletiloa ichimlawiga huyo upoa huyo upoa. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam dai chintu safiro chisafiro ni safari zake zingiza zita chwaina sula safira yo wake wote wanao haki kwa mrasha, lakini tunakadira kwa tukua wote chipiga qur'a chimtala mtu moi. Na katika hayati yetu ya leo si chwa mara chintu mape watu wawili histahika na ntaku chintu cha kutosha kwa waliwao, basi ufanywa qur'a tala mtu moi. Qur'a haidibi, lakini kufanya istiqsam bil azlam hiyo sio tarafa qur'a, hiyo ni tarafa wenzo la kufanya kintu mfanya usifanye hiyo rebela. Na wengine katika wantu katika mnango huyu hapo mwe wagafigo na ni khaltani wantu qadaria wa dua. Qadaria ni bid'a ya kanda ila zio katika dini, katika imanu bil qadar. Waaminigeni wantu au waaminie kwa mtana humba shitendo che, maana umuntu chwa isa fanyize chintu hada maana mimi nnewe chitendo icho mfanyizo mujito ntanayo badakhli ndimi maana mfanyizo. Na hiyo nao ni khalta, maana waamini kwayo muntu humba shitendo che mustakhil na mujitu. Na zintu zote hizi dhalala hizi maana hujibuwakane huruduwakane jabu hizo kafitra muntu changala kafitra jabu zote za watu hao nafanywa asikiwa kurilo ni khalta na kaakhiriba na kahisi. Na mujitu hadiya mattakhadha Allahu min waladin wama kana ma'ahu min ilahin, maana nikona taku ilahi mingine. Idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaq. Mujitu sa hoja nguvu hapa hadika wako ilahi wawili kila ilahi sulashika wantuwe kawako ilahi unzigo iwa ilahu mingine naye unzigo mezawegu usulahtra iwa yake kuvuka nayo na uje naye sulahtra mezawegu kuvuka nayo. Hadi idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaq. So kwa dunia inakuwa zigawa ziwili tena, unahtra wake unahtra wake. Hiyo ni moi. Ya pili ni madamu dunia iko shikameno yaya inakuonyesha kwa mujitu ni moi. Na ya pili mujitu hadi wala ala ba'dhum ala ba'dhin, kawa ni ilahi wawili moi sula mshinda mengine menziwe ka nguvu mujitu mo so kwa daiwa inalawe mingi kwa daiwa silawe ka hapa inalawe kwa kuja siko inakula nyingizo musula kushinda siko nako oshinzio ndiye siko ndiye ilahi wa barabara. Basi subhanallah amma yasifun mujitu hadi basi ilahi wa haki lazima kwa humba hufanya aina sulo tanayo mshirka waloka wanaoshirika silo kwa maana na kutuka dibu maana kutuka ama iwa silo kwa nakula kama mashiriki ama kama magharibi cha walwao na sula chintu sawa sawa barabara wafikhena cha watu kuwafikana sio na shinda manoa chate mkhshinda isa hiyo chigawa hicho chimalizika hapo. Isa na hochi na kabiga chigawa chingine tarafa ibada maana al-imanu bi uluhiyatihi muntu kamina uluhiyya ya mujitu niyo maana ni kamina kakwa yepeke mujitu ndiye huabudilowa ka haki istahiqu ibada shokwa mtu mwingine. Jisa maana yake hiyo maana la ilaha illa Allah niniyo al-ilahu al-ma'luhu ay al-ma'budu huabudilowa ndiye qalbi humpendo maana kama mahaba na ta'dhimu. Na hakika ya ibada niniyo hakika ya ibada yo hakika ya ibada ni mahaba kamili pamoja na dhulli kamili, muntu kudhulisha ruhuye kamili maana kwa mujitu ishikiza ruhu ntini maana khudhu'u na dhulli, lakini na mahaba kamili, mahaba na dhulli. Washekhi wengine uhadani hiyo khudhu' ndio nafsi afdal kilma, ndio kilma ijabia kuliko kwa dhulli ba khudhu'u na ta'dhimu. Na hafanyizo jambo hii ilahi moi ila ilahi moi tu, na yile ushahidi wa imani kama iya mujitu se ushahidi hadiye shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Mujitu kwa ndiye weko shahidi kwa huwa abudullah peke na malaika wa shahidi na wenye ilmu. Basi honya kwa wenye ilmu wanaosharafu maadamu mujitu afanyizeo shahidi ka kitu shukuu kama ichi duniani tako kitu shukuu kama la ilaha illa Allah kwa abudulo illa mujitu yepeke. Hiyo maana ni kitu shukuu na kitu shukuu shuhudisha watu wakuu.
Basi washuhudishiza wenye ilmu na hii honya maana umuhimu wa ilmu. La ilaha illa huwa al-azizul hakim. Basi Mujitu hadie mahala ingine, wa ilahukum ilahu wahid, maana maabudi winu ni moi, la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Maana katika lugha ya Kiarabu bayo ilahi maana ni mtu abudiwa. Mujitu unze makhluq wote mainsi na majini kumabudigaye peke hadie, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hadis kumba insi na majini illa kali ajili yao kunabudiga. Na hii honya maana ikakuwa si chunzila kali ajili hiyo mainsi na majini ba chunzila kali ajili ya ibada. Hadi ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, spendi kao rizqi, maana wasimpe wasimere spendi rizqi mikao sina kumera kao chitu chingine wananabudiga tu. Wama uridu an yut'imuni, spendi kwa wanampe kuja. Basi watumila mitume wote kuhakikisha imani hii, kuhakikisha kwa Mujitu huabudiwa peke. Dalili niyo Mujitu hadie walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Hadiye chatumile kila umma, chatumile mitume kila umma, kila mahala maana tumila mtume tumilani faramani an i'budu Allaha, maabudie Mujitu, wajtanibu at-taghuta. Latani taghut, taghut maana zitu zingine huabudiwa kwa Mujitu. Qomu yao yote maana mitume yao anzizo ni hiyo kitu cha kanda. Hadiye mtume hadiye ni ya qaumi ibudu Allaha ma lakum min ilahin ghayruh. Hadiye qomu ya maabudieni Mujitu ntanayo ilahi mingine sho kwa Mujitu. Maana mtu abudiwa ma lakum min ilahi ghayruh. Na Mujitu hadiye wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Hadi ntaku mtume waasichi mtume yo kabla na kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ntaku mtume kabla tumila illa kwasichi wahilile kwa kwao, maana ntaku maabudi ka haki ila ndimi, maana Mujitu nakuhadu fa'buduni na'budanimi. Katika Suratul Anbiya aya nambari 25. Na basi hii ni imani hii, mtu kupata imani kama iya ya kwa maabudu Mujitu yepeke husuliwani ibada zote kumfanyiza Mujitu. Muntu hutao ayi ibada humfanyizo muntu mwingine kwa Mujitu, hiyo maana huwa muntu nafanya shirki na hiyo huwa ni khalta maana. Lakini si chimona muntu nafanya chintu mape cha khalta kama hicho hachisuloi kwa hata uni kafiri ambao uni mushriki, hiyo ni khalta kitendo hicho lakini mtu achisuloi sikumhukuma hiyo sio kitu nijisio shitamdarla udhri, lakini si shitamwanisha tujabu hii maana sifanye Mujitu epeke huabudiloa nijisio maana bena awe tahtahadhari sichino cha ibige hiyo kwa ni khalta bembe kana sikure baruhuzitu tia jabu hii na menza vitu mtiiga kumpenda ndo waitu Islamu kumtiiga chintu cha khalta kumreba, lakini kuhukoma watu sio sura kwa dauni kafiri unjisi haisilo shtendo hicho. Ya pili ina kukura ibada ni kama zombe ibada lamna nyingi ziko ibada sio sala yo peke ambo sio sujuda yo peke tu basi kwa mtu msujudile chintu maape kwa dua ufanze shirki. Ziko ibada lamna nyingi moiba ni mahaba, mahaba ni ibada mbele isa Mujiru hadini wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Mujiru hadia kwa wantu hutaka wantu maana niddi hufanya ni niddi maana hufanya watu wengine huwapenda jisa wao humpenda Mujitu. Ewe kwa watu humpenda mtu kana Mujitu, isa hiyo ni shirki katika mahaba. Maana minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Na nyingine iko hofu, hofu nayo ni ibada. Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Mujitu hadi waswatieni tianimi kama nini watu mu'mini. Ya tatu ni raja. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Isa raja nayo nao ni ibada. Isa zintu hizi zitatu ndio mama za ibada ya qalbi. Ibada ya qalbi mama zeba ni hizi ntatuze mahaba na raja na khofu. Muntu maabudu Mujitu kama mahaba ntupu oyo ni zindiki, na muntu abudu Mujitu ka khofu ntupu ni haruri o ni khawariji, na muntu abudu Mujitu ka raja ntupu oyo ni murji.
Maana murji ni watu murjia na ni watu wa bid'a. Basi muntu maabudu mujitu kama mahaba na khofu na raja, huyo ndiye muwahid alhanif. Na hizi zintu zitatuze Ibn al-Qayyim al-Jawziyya hadige mahaba ni kama chita cha nyunyi na raja na khofu ni kama magarabu mawilie. Basi qalbi kwa kutosata ni asli ya maungo kutosata. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi ala wa inna fil jasadi mudghatan idha salahat salaha aljasadu kulluh, katika maungo imo chinama imo maana ikiwa chisura chinama icho maungo yote huwa barabara. Wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu ala wa hiya alqalb, changamia chinama icho maungo yote hangamia, na hiyo nao ni qalbi. Muttafaqun alayhi hadithi hii na imalizi hapa darsi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.